Nisimame. Mkono wako juu kila mtu. Pande milima yote. E Bwana, e Bwana. Nasema, nasema, we Mungu wa, oh, wewe ni, oh, wewe ni, wewe ni, ewe Mungu wa. Hebu mshukuru Mungu kila saa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekunywa wapi uji ya ulezi na tukacha ilata mafuta ya ng'ombe?
Napenda kumshukuru Mungu katika madhabahu haya ya makimbilio. Ni madhabahu ambayo yana nguvu kwa kweli. Mimi jana kuna soda nimeitiwa hapo kwa shangazi yangu, nikaenda kunywa soda kabisa, ilikuwa imeletwa ya mtoto. Sasa tukala pale vizuri kabisa, nikamaliza. Tuko tuna watu ambao ni wazuri tu, sio watu wabaya kwangu. Nikala nikamaliza, nikanywa na soda, nikarudi nyumbani muda kama saa 12 hivi. Hali ikaanza kubadilika, yani naona kizunguzungu, naona giza kila mahali, moyo unaenda mbio, kama nasikia vile kunyongwa. Kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Marozi, leo hajaja hapa kanisani maana wana msiba. Nikamwambia Marozi, mbona najisikia vibaya hivi? Ameanza tu kunieleza taarifa za msiba. Nikaanza kujisikia vibaya, yani ni kila mahali hapafai. Ni kama ile hali mtumishi ambaye nimekupigiaga simu nikiwa naumwa niko hospitalini Bolosi. Ndio hiyo hali ikanijia hivyo hivyo. Sasa ndio nikachukua simu sasa nikakupigia saa hizo. Ndio sasa ukaanza kuniombea, ile hali ikaisha kwa kweli, sijaisikia tena. Nikalala mpaka asubuhi pakakucha, nikasema ngoja niende kanisani nikamwaibishe shetani.